Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسأنا إليه وحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu, na leo ilikuwa tusome sehemu ya ayati al-ahkam, tafsiri ya ayati al-ahkam, lakini kutokana na dhima fulani tuliokuwa nayo na kwa ajili ya kukurubisha maana ambazo ni muhimu Waislamu kuzijua, tukaonelea tusome maneno ambayo wameandika wanazuoni Al-Majma' Al-Alami, mkusanyiko wa wanazuoni wa kimataifa, litakribi baina al-madhahib al-islamiyya, kwa ajili ya kukurubisha baina madhhab ya Kiislamu. Taban tuko katika msimu wa kumbukumbu ya historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuzaliwa kwake, na kumekuwa kuna mivutano mikubwa tu, na hii mivutano si mivutano iliyokuwa mipya, ni mikongwe, iko kwa muda mrefu sana, lakini kila mmoja anakuwa na mawazo. Kwa bahati nzuri tu wanazuoni tayari wameshaandika na kuyaandikia haya, hatukuwa na haja ya kusumbuka sana kiasi hicho, kwa sababu wanazuoni kazi wameifanya, alhamdulillah, Allah walipe kila kheri. Makundi yamegawika mawili, moja linahesabu kuwa kuzungumzia masuala ya maulidi au kufanya maulidi ni bid'a, na wengine wanasema ni jaiz, sio bid'a, ikiwa wataita bid'atun hasana au wataita ni kitu kilichokuwa jaiz. Taban wanazuoni kila upande umejenga hoja zake. Upande unaosema ni bid'a basi umejenga hoja ya kuwa jambo hili limeanza kwenye karne ya 7, au wengine wanasema imeanza kwenye karne ya 4 na halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, limezuka, na kwa kuzuka kwake tayari hiyo ni bid'a, inaingia kwenye neno hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Inatumika hii hadithi sana, kila bid'a ni upotovu, na upotovu wote au bid'a zote ni zinaelekea motoni. Sasa hayo maneno yanazungumzwa sana, na hadithi nyingine ambayo inatumika vile vile ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda matendo laysa alayhi amruna, hayamo katika maelekezo yetu, fahuwa raddun, basi hicho kitu anachokifanya kitakuwa mardudu, kwa maana ya kuwa hakikubaliwi kisheria. Taban wanazuoni kama tulivyosema wamezungumzia haya masala na wameeleza kwa upana. Mbele yangu ni majma ya wanazuoni, kauli yao walioiandika kuhusiana na suala zima la kusherekea maulidi.
Anasema almuayyiduna min alulama alqudama walmutaakhirin bilihtifal annabawi, wao wamekita zaidi kutuonesha ni nani na nani katika wanazuoni wakubwa hapo nyuma na hao waliokuja hivi, yani almutaakhirin waitwa alqudama wa nyuma na almutaakhirin, ambao wamezungumzia masala hiyo. Taban wameelezea kiwango fulani cha wanazuoni, tutawaona. Anasema almuayyiduna min alulama alqudama walmutaakhirin bilihtifal an-nabawi alsharif min albid'i alhasana, alihtifal bimaulidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema kuwa kusherehekea haya maulidi ni bid'a iliyokuwa hasana, yani kwa lugha nyepesi ni masala iliyokuwa jaiza, yani ni masala ambayo inajuzu kisheria. Anaelezea kwa kusema fahadha alamal lam yakun fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli hili suala kama hili lilivyo hivi lilivyo halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unapouliza nini maulidi, ili utoe hukumu hichi kinafaa au hakifai, lazima uulize kwanza maulidi ni kitu gani. Sasa ikiwa maulidi ni kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisema katika mwezi maalum inamaanisha ikifanywa katika mwezi mwingine usiokuwa ule haitokuwa maulidi. Ukisema katika tarehe maalum inamaanisha yani ile definition yako utakavyoitengeneza ile taarifu, ukasema ni kusherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi 12 au katika mfunguo 6. Tunaposema mwezi 12 yani tarehe 12 ya Rabiul Awwal, au ukasema kwenye mfunguo 6, inamaanisha atakayefanya nje ya hapo haitokuwa maulidi. Sawa eh? Yani ile definition ndiyo inayometa katika kutoa hukumu. Ukitoa definition taarif au had, na ndio maana ikaitwa taarif au ikaitwa alhaddu, sawa eh? Yani inaeleza uhalisia wa kitu husika, kuzuia, yani wanasema jami' mani', imekusanya vitu vyote na wakati huo huo inazuia kile ambacho hakistahiki. Kila kinachostahiki kiingie na kila kisichostahiki kisiingie. Kiukweli, kiuhalisia, kuna watu wanaoa siku za kawaida tu, sawa eh? Na kwa kuoa kwao katika jumla ya akdi ile, ukifika pale unasubiri bwana harusi, panasomwa nini? Panasomwa maulid, panasomwa kwa lugha nyepesi, inasomwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kitabu cha Barzanji, iwe ni kitabu cha sira ya aina yote ile nyingine, kwa sababu ziko nyingi hizi maulid. Yani hizi vitabu vinavyozungumzia maulid na kueleza sifa za Mtume na shamail na sifati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, viko vingi hivi vitabu. Sasa chochote utakachokitumia wewe, lakini lile tendo lenyewe linatendwa wakati mtu anataka kuoa na hajaoa bado, na inafika wakati wa kiamu, watu wanasimama. Baada ya hapo anaingia bwana harusi, sawa eh? Na baada ya hapo panamaliza zile dua, inasoma hutuba, anaozeshwa mtu. Kuna vile vile haya yanafanyika kwa upande wa wanaume, upande wa wanawake, wao kwa wao wanafanya hivyo, tushashuhudia kwenye baadhi ya harusi, sawa eh? Na vile vile kuna baadhi ya watu ambao akipata mtoto tu basi katika furaha yake anasoma maulid na anaalika watu ile siku ya saba, anamchinjia mtoto, anafanya hivi, sawa eh? Na wengine katika matukio tofauti, mikusanyiko, na wako wengine wanafanya kila Alhamis. Kama mfano kwenye baadhi ya misikiti kila Alhamis wanasoma maulid, kitabu cha maulid. Kwa hiyo ukisema maulid ni kusherehekea, inamaanisha watakaosoma siku za kawaida kwenye harusi zao, kwenye mambo yao, hakuna kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume swalla sallam, kwa sababu itakuwa haimo kwenye ule mwezi husika. Huo ndio uhalisia. Ila useme kuwa maulidi, mfano tuseme kuwa maulidi ni kuhuisha kumbukumbu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Na hii ukisema hivi inamaanisha kwa mtu ambaye atakuwa anafanya hivyo lazima afanye kwenye mwezi wa Rabiul Awwal, huu mfungo sita. Inamaanisha akitoka nje ya mfungo sita itakuwa hiyo siku huisha kumbukumbu, kwa sababu wanazuoni bitifaq wamekubaliana hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mfungo sita. Tarehe ngapi sasa hii ina mvutano. Nakumbuka Safiyur Rahman, Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Yeye amesahihisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwezi 9 Rabiul Awwal, na wanazuoni wengine wamesema amezaliwa mwezi 8, na wako waliosema amezaliwa mwezi 12 kuamkia 13. Sawa eh? Na riwaya zipo nyingi, lakini alimradi wanazuoni wote almuarrikhin walioandika historia basi wote wamekubaliana kuwa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mwezi wa huu mfungo 6. Kwa hiyo ukisema kuhuisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo itakuwa inahusisha mwezi huu tu. Lakini ukisema kuwa maulidi ni kusoma vitabu maalum, sawa eh, venye sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikusanyiko ya Waislamu ambayo inakusanya hichi na hichi na hichi, inakusanya kufunguliwa kwa Qur'an, sawa eh? Inakusanya kwa kusoma kitabu husika ikiwa Debe au Maulidi Barzanji au maulidi yoyote ile nyingine, na inakusanya ndani yake watu kuwaidhiana, inakusanya ndani yake kusoma mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake. Kwa hiyo hii sasa itakuwa imetanua wigo. Kwa hiyo ukisema ni kukuhuisha siku ya kuzaliwa Mtume, itakuwa ni siku maalum, atakayetoka nje hapo atakuwa hayumo. Ukisema ni kuhuisha kumbukumbu ya kuhuisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mfungo 6, kwa hiyo itakuwa mfungo 6. Lakini ukisema kuwa ni kutaja, ni kusoma vitabu maalumu vyenye sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake kwa ufupi, sambamba na kuingiza madaih na kuingiza mawaidha na kadhaa kadhaa, kwa hiyo itakuwa siku yoyote ambayo watu watasoma hiyo itakuwa inahesabiwa ni maulidi. Kwa hiyo unakuta tayari kwa hichi kitu ni kitu ambacho kimekusanya vitu tofauti. Ndani yake kuna usomaji wa Qur'an, ndani yake kabla ya yote kuna mkusanyiko ambayo kwenye taarifu ukitia mkusanyiko sawa, lakini katika lugha na hata katika definition inawezekana ikawa neno maulid ikawa haihusishi mkusanyiko. Yaani mfano mtu labda ni mpenzi wa kusoma ile sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaja sifa zake, anapenda mwenyewe, na kaeka siku ya Alhamis pengine nyumbani kwake, anakaa peke yake tu chumbani kwake, sawa eh? Anasoma zile, anaweka kasida zake na anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafanya hivi. Kwa hiyo utasema hii si maulidi, basi bado utaweza ukasema kwa tayari ni maulidi. Kwa hiyo definition kwanza ndiyo kitu cha msingi. Sasa ukitoa definition hapo ndio itaeleza. Ama ukisema kuwa maulidi ni tendo maalumu ambalo wamezua watu, sasa hapa ndio wanazuoni wanaingia katika kuchambua, sawa eh? Kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana: kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaja neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupa kupitia kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tayari ni dalili tosha ya kujulisha kuwa majlisi ya aina yote iliyokuwa imekusanya vitu kama hivi tayari itakuwa imeingia kwenye kujuzu kisheria. Tumefahamiana eh? Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, haitotokea siku yoyote wakakusanyika Waislamu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi mfano tuko hapa sielewa, illa nazalat alaihimu as-sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Inamaanisha kukusanyika kwetu kwa kukaa hapa msikitini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma darsa, kuwaidhiana, kufanya jambo lolote la kheri, hili jambo litakuwa ni jambo la kisheria. Sawa eh? Sasa kusoma, lakini kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi kabisa, ameipokea Imam Muslim. Hadithi hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake, nayo haijazungumzia kuwa fi buyutillah, yani kuna riwaya haijataja kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Imekusanyika, imezungumzia mikusanyo tu, bali hadithi ni muttafaqun alayhi, amepokea Imam Muslim, amepokea Imam Bukhari, na hadithi amepokea sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kama sijakosea.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi malaikatun sayyara yatufuna fi turuqat au fi turuq yaltamisuna hilaqa dhikr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanatembea, wanakwenda maeneo tofauti, wanazunguka kwenye turuq, kwenye njia za watu, maeneo tofauti, wakikuta majlisi yoyote, watu wawili, watu watatu, watu wanne, watu watano, kundi dogo au kubwa, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo malaika wanafanya nini? Tanadau, wanaanza kuitana, malaika wanaanza kuitana, halumu ila hajatikum, njoni kile mlichokuwa mnakitafuta hichi hapa, njoni njoni njoni, wanaitana malaika. Sawa eh? Wakishakuitana wakifika hapo, fatahufuhumul malaika, kinachofanyika hapo malaika wanafanya nini? Wanawazunguka wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni jambo la kheri kubwa sana, na hadithi ni refu. Tunachokizungumza hapa kuwa hadithi hii inaonesha mkusanyiko wa aina yote utakaokuwa umemtaja Mwenyezi Mungu na unataja mambo ya kheri, huo ni mkusanyiko wa kheri. Tumefahamiana eh? Ikiwa hapo mtasoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam au hamtosoma sira, ikiwa hicho kitendo mlikubaliana siku fulani tukutane, sawa eh? Kuna baadhi ya maeneo kule Arabuni mfano wanakuwa watu wana safari zao za kutoka, sawa eh? Kuwa kila siku ya Alhamis au Alhamis ya kila mwisho wa mwezi mfano wanaweka yenye bwana, hii ni siku yetu bwana ya jalsa yetu bwana. Wanakutana, wanataja mambo ya kheri, wanaulizana hali zao, wanafanya mambo mengi ya khairati, na anachaguliwa mmoja anafanya nini? Anawaidhi pale, sawa eh? Baada ya hapo kuna masala wanaweza wakamwalika shekhe ndani yake. Kwa hiyo hili ni jambo wamelifanya, pengine halikuwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa sahaba akatafuta shekhe akafanya hivi akaleta, njoni leo siku maalum nimeweka kila mwezi, na hichi kitu ni kitendo anafanya mtu, lakini msingi tayari upo katika sheria. Kwa hiyo kupitia hadithi kama hizi na kupitia ile hadithi sahihi aliyopokea Imam Muslim vile vile, ambayo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaapisha masahaba zake. Kwanza aliwauliza, ma ajlasakum, nini kilichokuwekeni hapa, mbona mko hapa si? Wakasema jalasna nadhkurullah wa nahmaduhu ala an hadana lilislam, tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuongoza akatupa hidayah tukawa Waislamu. Hichi ndio tulichotuweka hapa. Wa manna Allahu alaina bika, iko riwaya iko hivyo, iko nyingine wa manna Allahu alaina, na Mwenyezi Mungu ametufadhilisha, na Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kwa kutupa wewe, ni fadhila kubwa kuja kwetu sisi kuwa ni mtume wetu. Sawa eh? Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi sahihi, haina mjadala. Hadithi hii inaunga mkono ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Surat Ali Imran aya ya 164, labda inawezekana ikawa 64. Alhamdulillah. Laqad manna Allahu ala almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa fadhila kubwa sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo amewapelekea mtume kutokana na nafsi zao wao wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kwa hiyo aya hii inaeleza kuwa ni neema kubwa sana sisi kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wengine kwa kuwa bado wanataka wapinge tu, atakwambia hii imeeleza fadhila, lakini fadhila zenyewe ni kule bi'thati rasul, sio kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Bi'thati rasul, ile kupewa utume, sawa eh? Ndio fadhila zenyewe. Lakini suala linakuja, engeliweza kupewa mtume kabla hajazaliwa? Kwa hiyo toka alivyozaliwa haikuwa ni neema kwetu sisi, haikuwa ni fadhila kwetu sisi, haikuwa ni rehma kwetu sisi. Wangapi wamenufaika na Mtume sallallahu alaihi wasallam toka uchanga wake, bali mama yake amenufaika na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimba yake toka inabebwa ile mimba yenyewe. Anasema hajapatapo kupata maumivu wala bugdha yale ambayo wanakuta wanawake na hadithia mwenyewe. Sawa eh? Baada ya kuzaliwa kwake baraka, katika kutembea kwake kupita maeneo tofauti ilikuwa ni baraka na khairi kubwa sana, mbali ya miujiza ya kila aina iliyotokezea Kabla hata kufikia wakati wa kupewa bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulichokichukua kwenye aya hii na aya ziko kama hizi kuonesha kuwa hii ni hiyo fadhila yenyewe, laqad manna Allah. Na pale kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema wa manna Allahu alaina, na Mwenyezi Mungu ametupa fadhila kubwa. Na riwaya nyingine ikafasiri zaidi, zikija riwaya moja imesema manna Allahu alaina, halafu riwaya nyingine ikasema manna Allahu alaina bika. Kwa hiyo itakuwa ile riwaya imefanya nini? Imefasiri kuwa ujio wako wewe ni fadhila kubwa sana alizotupa, neema kubwa alotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kupitia aya kama hizo hadithi kama hizo sambamba na hii aya tuliyoitaja, na hadithi hizi tulizozitaja hazitaji neno maulidi, sawa eh? Inataja neno kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhikrullah inakusanya kila kitu. Dhikrullah, tasbih, tahmidi, tahlil. Hata wale masahaba walipokuwa wanapokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu ana malaika wanatembea katika aturukat, kwenye njia tofauti, walivyowakuta wale na kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema ya Rab, waja wako yusabbihunaka wayahmidunaka wayuhallilunaka wayastaghfirunaka wayasalunaka wayastajiruna bik, au kama qala. Sawa eh? Ni waja wako wanafanya nini? Wanakuhimidi, wanasema subhanallah, wanasema alhamdulillah, wanasema la ilaha illa Allah, wanakushukuru, wanakuomba msamaha ya Rab, wanaomba hifadhi na wanakuomba jambo kubwa sana. Jambo gani? Wanaomba pepo. Wanaomba hifadhi ya kitu gani? Wanaomba moto. Hataki kwenda sherehe sana kubwa, lakini mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema qumu, wanaambiwa wale waja, qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatikum hasanat, ondokeni au simameni muondoke kwa salama na amani, mmesamehewa madhambi yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha mema maovu yenu kwenda mema. Sawa eh? Na hili limeelezwa pia katika Surat Al-Furqan kuwa waja wanaotubia wanaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akiwatakabal, na fadhila za kupata dua kwa umoja. Pale pana fadhila kubwa sana kupitia ile hadithi sahihi tuliyosoma kipindi cha nyuma kidogo, majtamaa qaumun fadaa ba'dhum au majtamaa malaun au kama qal, yani riwaya ziko tofauti. Kwa hiyo au kama qal, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa malaun fadaa ba'dhum wa amana ba'dhum illa istajaba Allahu lahum, hayatokusanyika watu pahali popote, pahali popote. Hizi hadithi hazijazungumzia wakati wowote, sawa eh? Kwa kuonesha kuwa inajuzu wakati wowote, iwe mmekubaliana ile siku kwenda kufanya lile jambo au hamjakubaliana, jawazi ya shar'i ipo, hakuna mani ya kusema wakati fulani, na sheria kawaida haiachi. Pahali popote ambapo pana katazo, basi mtaambiwa. Mfano swala, asiswali mmoja wenu baada ya salati alfajri, asitatawa, sawa eh? Au asisali mmoja wenu linapochomoza jua au linapozama jua, au idha ntasafa an-nahar, linapokuwa jua liko kati na kati. Kwa hiyo pahali penye makatazo, penye uharamu pamebainishwa kuonesha kuwa pahali ambapo pametajwa jumla jamala na hapajavuliwa kuwa hichi hakifai wakati huo haufai, basi ile jawaz bado itakuwa ni saria. Sawa eh? Kuna wengine huwa wanauliza masuala ya maajabu ajabu, na unakuta kuna watu wengine wanawapa majibu ya maajabu ajabu, kuwa mtu anauliza swala anasema kuwa hivyo ni nguzo gani? Basi hebu tupeni nguzo kama hii. Kufanya maulidi kuna nguzo, ni ibada, basi nguzo zake ni zipi? Sharti zake zipi? Sawa eh? Sunna zake zipi? Na hivi na hivi na hivi. Sasa masuala mengine kwa kweli ni ubishani tu. Na nikakuta mtu mmoja anajibu vile vile kwa lugha ya ubishani vile vile, akasema ibada ziko nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa maana alivyozungumza yeye kazungumza kwa lugha kali zaidi, mimi yeye uzuri tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mtu anapostarihi starehe na mmoja wenu ni sadaka. Kwa maana ya kuwa miongoni mwa ibada ni mtu kujamiiana na mkewe. Basi hebu tupe basi, unapojamiiana we na mkeo, hebu tupe zile nguzo zake, sharti zake, sunna zake. Sawa, anaweza mtu akasema, lakini ala kulli hal, hata Imam Ibn Taymiyyah katika riwaya ambazo zinapokewa Basi inataja ndani yake kuwa ibada, ameleta taarifa ambayo wengi tumehifadhishwa tulivyokuwa vijana vijana. Al-ibada ismun jami'in likulli ma yuhibbuhu Allah. Sawa eh? Ni jina ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala wa yardah min al-aqwali wal af'ali. Sawa eh? Ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni maneno au ni vitendo na, au ikiwa ni itikadi. Wengine wanaingiza ni vitendo, vitendo vya amal qalbiyya, itikadi zilizokuwa ndani ya moyo pia nazo zinaingia katika ibada. Na ikasemwa kuwa ada inaweza kugeuka ikawa ni ibada. Na wakati mwingine kifikhi, ukifanya kitu kwa ada ukasahau ile nia ya ibada, kile kitu kinakuwa hakikusihi kiibada. Sawa eh? Na huu mfano mara nyingi huwa tunatoa, yani mfano wewe umestarehe na mkeo baada ya swala ya alfajiri, sawa eh? Baada ya kustarehe mwenyewe umepumzika, au ulikuwa una kazi zako mbili tatu, baada ya kustarehe na mkeo ukawa unafanya zile kazi zako nyumbani, umesafisha hichi, umesafisha hichi, umesafisha hichi, mara kaja rafiki yako kugongea, bwana vipi bwana, mbona tumeagana, mbona kupigia simu pokei? Ah bwana, nilikuwa na kazi, nilikuwa huko nyuma, simu umeiacha ndani kwenye chaji, sawa eh? Naitia chaja, ya itia chaji, imeacha kwenye chaja ndani, naitia chaji, na mimi nilikuwa huku nje nafanya shughuli zangu. Basi bwana, tushachelewa bwana, si tumeagana na ule mtu leo tunakwenda asubuhi. Saa ngapi kwa sasa hivi? Ah, saa 1 hii tumeagana bwana, saa 1 kasrobo tukutane pale. Basi ngoja basi tutoke haraka haraka. Wewe ukaambia ngoja, lakini usione mvichafuka mvingia mavumbi hivi bwana, acha nijitie maji haraka haraka. Ukajitia maji haraka haraka, ukasahau kama wewe una janaba. Ukasahau kama wewe una janaba, ukajitia maji haraka haraka, ukabadilisha nguo, ukatoka. Je, janaba lako limeondoka kisheria? Aliondoka. Sawa eh? Kwa sababu nguzo moja kubwa ya janaba, ya kuondosha janaba, ni kutia nia kwa lile josho ambalo unataka kulifanya, kuwa mimi nakoga kwa ajili ya kuondosha janaba, hata kama hukuitamka. Sawa eh? Si lazima useme nawaitu rafa aljanaba, lakini kile kitendo mfano mkeo ndani, tuseme nje, huwezi kumwambia rafiki yako hujagongea kuwa nilikuwa na starehe na mke wangu, lakini umekuja ndani mkeo akamwambia vipi? Ah, nataka nitoke. Ngoja ngoja, nenda kakoga kwanza, ushakoga umejisahau ni ukakumbuka, kakukumbusha mkeo. Kwa hiyo sasa unakwenda kukoga kwa niaba ya kukumbushwa kuwa wewe una nini? Una janaba. Ukikoga hapo janaba litafanya nini? Litaondoka. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo ada ya kukoga kwa kujisafisha inaweza kageuka ikawa ni ibada. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo kwa mtizamo hapa wa haraka tunapata kuwa hii ibada ya kukusanyika si kuwepo hapa msikitini sasa hivi tunasikiliza darsa, na hata ingekuwa darsa hii tumeifanya kwenye maskan, sawa eh? Au mfano mlikuja nyumbani kwangu tukakusanyika, nikawa ninasema maneno haya, tayari sisi tumekusanyika, na wale malaika wanaotembea wakikuta kheri kama ile inafanyika pale, watafanya nini? Kile kilichotajwa kwenye hadithi za Mtume SAW sallam kitafanyika. Sawa eh? Zile fadhila tutazipata biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha ushahidi wa kuwa mikusanyiko ya kheri ina fadhila na inajuzu kisheria. Sasa hichi cha kusoma, unasoma Maulidi Barzanji, unasoma kitabu fulani, unasoma kitabu fulani, hivi vya kusoma hivi vimekuja baada ya miaka mingi. Hata kama tafsiri ya Ibn Kathiri tunayo hii hapa, sawa eh? Tafsiri ya Ibn Kathiri imekuja sambamba na uzawa wa na ukuaji wa Imamu Ibn Kathiri, sawa eh? Ukija ukaitizama utakuta amekuja kwenye karne ya 8 takriban, kama sikosei, amekuja kwenye karne ya 8 Imamu Ibn Kathir, sawa eh? Kwa hiyo uandishi wa hichi kitabu umekuja karne hiyo. Kwa hiyo kitabu hichi itaambiwa kimezuka au uzushi, haiwezi kuambiwa hivyo, sawa eh? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza hata watu kuandika, la taktubu anni ghaira alquran, msiandike chochote kutoka kwangu. Waman kataba anni ghaira alquran falyamhu. Na hii hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qala alayhi salatu wassalam, msiandike kutoka kwangu chochote zaidi ya Quran, na aliyeandika afute. Wakafuta masahaba hadithi zote walizoziandika za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamsikia anasema hicho, anaandika, wamefuta chote, wakabakisha Qur'an. Baada ya hapo Imamu al-Bukhari ameandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 200 na ndio amekuja kuandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu An-Nasai, Imamu Tirmidhi, Imamu Ibn Majah na maimamu wengi wakubwa wakubwa wengi wote wameandika baada ya miaka 200 na kuanzia miaka 220, 200 na ngapi kwenda juu huko. Huko ndo kumekuja uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uandishi hasa kwenye hiki kitabu cha Imam Bukhari na kitabu Sahih Bukhari na Sahih Muslim ambavyo vinategemewa na Waislamu kwenye madhehebu yote takriban. Kwa hiyo hizi historia kuandikwa katika siku fulani, miaka fulani, zimeandikwa kwenye miaka hiyo, lakini usheria wa kukusanyika Waislamu toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda msikitini na kilichompeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kakitaja. Aliwauliza, mbona mmekaa hapa, kilichokusanyeni nyinyi? Wakasema tumekaa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu katupa hidaya, tumekuwa Waislamu, katupa fadhila kubwa, wewe ni mtume wetu. Sawa eh? Wakataja, akasema Allahi ma ajlasakum illa dhak, na kuapisheni Mwenyezi Mungu, hicho ndio kilichokuwekeni. Akasema ya Rasulullah, ni hicho tu, ma ajlasana illa dhak au dhalika, hakuna kilichotuweka zaidi ya hicho. Yani sisi tumekaa tunafanya hilo, hatufanyi jingine ya Rasulullah. Akasema wallahi inni lam astahlifkum tuhmatan, kwanza poweni moyo wenu, na hapa mimi sijakuapisheni kwa sababu labda ninakutuhumuni mnachokifanya ni kibaya. Walakinahu Jibril, walakinahu atani Jibril, lakini Jibril alayhi salatu wassalam amenijia, wa akhbarani bi anna Allaha yubahi bikumul malaika, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lakini kuna jambo la maajabu kubwa sana linaloonyesha kuwa vikao vyenu hivi vina thamani kubwa sana. Jibril amenijia ananambia Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa vikao vyenu hivi. Nini maana maneno haya? Maana yake vikao kama hivi, kaeni sana. Kaeni sana mtafute elimu, kaeni sana mumdhukuru Mwenyezi Mungu, kaeni sana mumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaeni sana mfanye mambo ya kheri, mkusanyike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja yeye. Sawa eh? Hata wanapokutana watu, mfano wakaitana mkutano katika mtaa. Ehe, tumeitana mkutano, wameitwa wazee wa mtaani wote, ehe, bwana, kilichotukusanya hapa ni watoto wetu. Sisi sote ni Waislamu na tunabeba dhima kubwa sana, na leo hapa tumekusanyika, tuna masheha, tuna madiwani wa mitaa tofauti. Kilichotuweka hapa ni kwa kweli watoto wetu wanaharibika sana, na sisi tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dhikrullah. Tusifahamu dhikrullah maana yake ni kuwa tukae tuseme subhanallah subhanallah, hizi ndizo. Lakini dhikrullah la yaktasir ala tasbihi wa tahmidi wa tahlili wa ma ila dhalika. Kumtaja Mwenyezi Mungu sio maana yake kufanya hivi tu, kufanya jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha. Siku nyingine tutakutana, tumekutana hapa bwana, tuna watoto mayatima katika mtaa wetu au katika mitaa yetu, na sisi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri huu. Kila mmoja anajipiga kuhakikisha kuwa wanawe wanavaa uzuri, wanakula uzuri katika siku ya Ramadhani, siku ya sikukuu baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo tumekusanyika hapa bwana, tunataka kufanya tushauriane nini tunafanya katika orodha yetu ya mayatima, au hatuna orodha ya mayatima. Lakini Mtume swalla sallam amesema ana wakafilu yatimi kahataini, mimi na atakayemdhamini yatima tutakuwa hivi yaumul qiyama. Kwa hiyo tunafanya nini? Sasa hapo jawabu itakuja kuwa bwana, itabidi tuwashughulikie mayatima. Kwa hiyo hebu tupeane mashauri. Tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yote inaingia kwenye dhikrullah. Dhikrullah ni kalima shamila, ni neno lilokusanya vitu vingi sana anavyovipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, au vitu vyote anavyovipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni maneno, iwe ni qaul, yani maneno, au iwe ni fi'l, yani iwe ni qaul au fi'l, au iwe ni kitu ambacho kimo ndani ya moyo. Man dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, atakimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo. Kumtaja kwenye moyo, inawezekana wewe ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuililia nafsi yako. Kwa hiyo itakuja dhikr kwa maana ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Anasema Mtume swalla sallam kumuhusia sahaba wake, waliyasaka baituka wabki ala khati'atika, nyumba yako ikutoshe na ukae ulilie makosa yako.
Kwa hiyo na wewe ukakaa nyumbani kwako usiku, umeamka saa 8 usiku, umeamka ukasali rak'atain, alafu ukatafakar, binadamu mimi napita, ya Rabbi samehe mja wako, nimeteleza mengi ya Rabbi, nisaidie mja wako niepuke maasi, niwe mja mwema ya Rabbi. Ukawa unasema yale maneno, inakujia huzuni, unalia, ya Rabbi nimeteleza kwenye hili, ya Rabbi samehe mja wako, peke yako. Sawa eh? Hii ni ibada kubwa na inaingia kwenye dhikrillah tena kubwa sana. Sawa eh? Ni miongoni mwa watu ambao wamo kwenye lile kundi katika makundi saba ambayo yudhilluhumullahu kwa dhe, yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainaha, amemkumbuka Mwenyezi Mungu yuko peke yake, macho yake yakabubujikwa na machozi. Kwa hiyo neno dhikrullah limethibiti toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hii sura Al-Ahzab aya ya 41. Tunatoa haya kama utangulizi kuonesha kuwa uthibiti wa mikusanyiko basi umetajwa kwenye Qur'an katika maeneo tofauti. Sawa eh? Hii ni aya ya 41. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni sana, mdhukuruni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo neno dhikr inaingia yote niliyoyataja, tunayoyajua na tusiyoyajua. Wasabbihuhu bukratan wa asila, tumtaje, tumtakase asubuhi na jioni. Kwa maana ya kuwa majlisi za kheri zilitakiwa zifanyike kila wakati, iwe majlisi hiyo ni yako wewe peke yako na wenzio, au iwe ni wa mkusanyiko mkubwa. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Haya matunda yake sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutukuza na utatoka min adh-dhulumati ila an-nur, atakuvua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kiza na atakupeleka kwenye nuru. Wa kana bilmu'minina rahima tahiyatum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Kwa hiyo malipo yako wewe ni pepo, Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo mikusanyiko ya kheri iwe ndani ya msikiti, nje ya msikiti, madamu mnachokifanya ni dhikrullah, mnamtaja Mwenyezi Mungu, mnamwadhimisha Mwenyezi Mungu, mnamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa heshima yake inayostahiki, sawa eh? Sambamba na kuwaidhiana na kufanya mambo ya kheri mengi, kutasaddaq. Yani mtu anakuja kutoa hoja, hawa wanaopenda kula tu. Kweli maneno ya kitoto kabisa. Wangapi wanakusanyika pale, kama ni kula wana uwezo wa kulisha watu tele, wala hawakusanyiki kwa sababu hiyo. Ni ukosefu wa mtu kuwa na hoja kusema wanakusanyika pale kula. Na hiyo wamekusanyika kula, basi pia anapata ujira wa kukusanyika kule kula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema at'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Mikusanyiko yale, maskini wapo hawapo, mafakiri wapo hawapo, sawa, matajiri wapo, watu wenye hadhi zao wapo, lakini na watu wanyonge wapo, sawa eh? Mpaka watoto wadogo wadogo, watu wanyonge wapo. Kulisha maskini ni moja katika jambo ambalo mtu linamuingiza peponi, Allah atujalie katika hao, sawa eh? Kwa hiyo unakuta bado kila ibada unayokuta iko pale ni ibada ya kheri, lakini kama kuna jambo baya liondolewe lile baya. Kwa hiyo tunapofanya vitu hivi hatufanyi labda kwa ushabiki tu, lakini tunafanya kutokana kuwa hivi vitu vinajuzu shar'an, sawa eh? Lakini vile vile vina hududi yake. Tunatakiwa wale ambao waliokuwa wanapenda vitu hivi na wanasimamia mambo haya wasichupize mpaka muda kiasi ambacho pengine mtu akapoteza sala ya alfajiri, sawa eh? Na wale ambao waliokuwa wanafanya la asiri mpaka magharibi, basi alhamdulillah inakuwa nzuri zaidi, sawa eh? Mtu anaingia msikitini sala ya alasiri, anasali, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawaidhiana mpaka inafika wakati wa magharibi. Wewe umenuia toka mwanzo ya itikafu na ukasali magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wantidharu salati ila sala fadhalikum ribat fadhalikum arribat, ile kusubiria sala tu mpaka sala. Bwana, mimi nimeingia alasiri na hapa pana maulidi bwana, hapa itakuwa fursa nzuri sana.
Kuna wengine wanatia nia, sasa bwana, mimi nakwenda kule, alhamdulillah ni wakati wa kheri, nitakuwa mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote, sijishughulishi na chochote. Kwa hiyo anakaa pale anamswalia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapata fadhila toka muda ule na itikafu kwenye msikiti mpaka inafika magharibi. Sawa eh? Sasa haya tumeyataja kiharaka haraka tu kuonesha yalitosha haya kuwa ni hoja, lakini twende kwenye maneno ya wanazuoni, tusionekane sisi ndio tunaosema bali tusome maneno ya wanazuoni wanasemaje, mashekhe wakubwa wakubwa na dalili walizozitumia. Hizi nilizoziashiria ni miongoni mwa dalili ambazo baadhi ya wanazuoni wamezitumia na mimi nimezionea kuwa ni dalili zilizokuwa muhimu sana, kwa kuzingatia kuwa hakuna anayeweza akapinga dalili hizi akasema hii hadithi si sahihi wakati hadithi muttafaqun alayhi au hadithi amepokea Imam Muslim, na kitu kilichotajwa ni dhikrullah. Ama ukasema kuhusisha muda maalum, hakuna. Yani hakuna makatazo ya sheria kuwa mtu kujipangilia kitu maalum kwenye muda maalum, bali sheria imo ndani yake kuonesha kuwa wakati maalum, vitu maalum vinafanyika kwenye maeneo maalum, vina utukufu zaidi. Sawa eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, ayu baladin hadha alaysat albalda, ayu shahrin hadha alaysat shahru alharam au shahr dhilhijja shahrullah, na au kama qala alayhi salatu wassalam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kwenye hijjatul wadaa aliwauliza masahaba, hebu niambieni huu ni mji gani? Masahaba kadhani labda atageuza jina. Sawa eh? Wakasema si mji wenu huu albalda, akiukusudia baladullah alharam, ni mji wa Makka. Wakasema ndio ya Rasulullah. Hebu niambieni huu ni mwezi gani? Wakadhania labda utageuzwa jina. Akasema alaysat shahrullah subhanahu wa ta'ala dhilhijja, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Kadhania labda atageuza jina. Akasema alaysat yaumun nahr, je, hii siku ya leo si siku ya kuchinja hii leo? Akasema bala ya Rasulullah. Sawa eh? Akauliza maswala yote kuwaonesha kuwa bwana, maeneo maalum, mwezi maalum, siku maalum, katika kitu maalum, inamaanisha hivi vitu vina heshima yake. Tumefahamiana eh? Ina heshima yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika siku maalum, tarehe maalum, inamaanisha kuna hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Sawa eh? Lazima pana jambo na pana siri anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadhi wa fi shahrikum hadha. Utukufu wa maeneo haya ndio utukufu na uzito na hishma ya kuchunga mali zenu, hishma zenu, sawa eh? Damu zenu. Ala la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msije mkarejea baada ya kuondoka mie kufa na kuondoka ikawa sasa mnauana, mnadhulumiana Waislamu. Sawa eh? Na vile vile tukio la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Yaum Ashura alipoulizia hii ni siku gani, mbona nyinyi mnafunga? Alipowaona Mayahudi wanafunga, wakasema hadha yaumun najja Allahu Musa alayhi salatu wassalam min kaidi Fir'aun au wa ahlaka Fir'aun. Mwenyezi Mungu siku hii amemuokoa Nabii Musa akamwangamiza Firaun. Kwa hiyo sisi tunafunga. Sasa na pia hii yote ni kuonesha kuwa hizi siku basi zina kitu, zina shani na si lazima zigusiwe. Mtu anaweza akafahamu tu vitu, na ndio maana hata tukisoma kwenye tafsiri ya Qur'an anakwambia lataifu tafsir, yani kuna vitu vinakuja kwenye tafsiri kuvitizama tu. Yani hakuna mjadala kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa katika mwezi wa mfungo sita haikuja bahati mbaya, au itakuwa imekuja bahati mbaya? Haikuja bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa azaliwe katika, amemkadiria hivyo kwa hikma anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hishma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanaamini hapa pana hikma Na pana hishma na pana adhama, utukufu maalum katika mwezi huu. Sawa, eh? Si lazima uashiriwe, ijapokuwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum, ipo mitukufu minne aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku zina kheri yake na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana shani yake. Sasa tunakuja kuingia moja kwa moja kuanza kusoma maneno ya wanazuoni almuayyiduna min alulama. Anasema kweli kitendo cha kusoma hizi historia, kwa sababu hivi vitabu vyenyewe vimetungwa baada ya karne kadhaa kukatika. Kwa hiyo kweli vitu hivi havikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala fi ma yali, kwa sababu hata hao watunzi wake walikuwa hawajazaliwa bado. Inma uhditha fi awail alqarni as-sabi' lilhijra, katika utafiti wao wamegundua kuwa mikusanyiko mikubwa mikubwa kama hii ya hadhara ya wazi kabisa ilikuwa kwenye karne ya 7. Wa awwalu man ahdatha Malik Irbal wa kana aliman taqiyan shujaan yuqalu lahu al-Muzaffar. Miongoni mwa wafalme ambao walianzisha hayo ni anaitwa Irbal, na alikuwa ni mwanachuoni mcha Mungu shujaa. Al-Muzaffar ni mwanachuoni wa eneo la Irbal, na alikuwa yeye ni mtu aliyekuwa shujaa na mcha Mungu. Fastahsana dhalika al-amal al-ulama fi masharikh al-ard wa magharibiha, minhum al-Hafidh Ahmad bin Hajar al-Asqalani. Wanazuoni wakubwa wakubwa wakaona, kwani hili suala linapingika vipi kisheria? Yani je, linamweka katika sheria? Maanake mwanzo ilianza kuwa ile mwezi ule, huu mwezi wa kheri bwana, watu yule mfalme anakithirisha kuwakirimu watu, kuwasaidia watu wanyonge, wagonjwa, akawa anafanya hizi kheri. Kwa hiyo mpaka watu wakawa wanakusanyika kusanyika ili kupata zile khairati kutoka kwa huyu mfalme. Anasema mina al-Hafidh, wanazuoni wakaja baada hapo wakasema hatuoni ubaya wa hili swala. Miongoni mwa hao al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni mshereheshaji wa Sahihi al-Bukhari, si mtu mdogo, na mwanachuoni ambaye ni mwanafunzi wake tilmidhu al-Hafidh Imam as-Sakhawi, wakadhalika al-Hafidh Imam as-Suyuti wa ghairuhum. Dalili gani wametumia? Haya tunapoyasoma, kama vile tulivyosema, lengo la kusoma haya ni kuelimika sisi. Unapojua wanazuoni hawa wana kauli gani, kama tulivyotaja mwanzo, kuwa wanaupinga wanategemea hadithi hii, wanategemea hadithi hii, na bila shaka kuna wanazuoni ambao wako chini ya mwega huu ambao wao wanatiririka katika kupinga. Lakini tunapozungumzia lengo zaidi kuzungumza upande huu ni kuwa hawa ambao wanaunga mkono wana misingi gani, wana dalili gani wanazozitumia? Tunaamini kuwa pande zote mbili kila mmoja ana dalili, lakini kwa bahati nzuri hawa waliokuwa wanafanya haya hawakusema aliyekuwa anaacha haya basi amefanya jambo la haramu, sawa eh? Lakini wapo watu ambao upande wa pili wanaowaona kuwa wanaosoma haya maulidi na wanafanya hii mikusanyiko ya kheri kuwa wanafanya jambo la haramu na la bid'a na la kumpeleka mtu kuingia motoni. Sisi tumefahamiana eh? Dalili yao moja wanaitumia ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Atakaye sanna fil islam, akaanzisha mwenendo katika Uislamu, sunnatan hasana, mwenendo mzuri, falahu ajruha, atapata ujira, wa ajru man amila biha ba'da, na atapata ujira wa wote watakaofanya baada yake pasi na yeye kupungua chochote. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a, pasi na kupungua chochote katika auzari zao au katika dhambi zao, atapata naye uovu. Rawahu Muslim. Hii ni hadithi sahihi, ameipokea Imam Muslim. Na hadithi hii amepokea sahaba Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu. Fa afhama hadha alhadith, hadithi hii imetupa ufahamu anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi allama ummatahu anna albid'ata ala darbayn, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatambulisha umma wake kuwa vitu vitakavyotokea baada yangu mimi vitagawika sehemu mbili, sunnatan hasana na sunnatan sayyi'a. Sawa eh? Au wanasema bid'atan hasana wa bid'atan sayyi'a. Sawa eh?
Bid'atun dalala wa hiya almuhdatha almukhalifa lilquran wassunna, ni tendo ambalo halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na linapingana na Qur'ani na Sunna. Sawa eh? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi sijapata, inawezekana pengine ilipo lakini sijawahi kusikia. Sawa eh? Sijui. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi yeye kufanya kitu, vitu vingi tu wanazuoni wameviashiria, lakini jambo ambalo tunalifanya sisi sote na sote tunalithamini na sote tunalijali na sote tunashiriki nayo ni tahfidhi ya Qur'an na musabakati za Qur'an. Sawa eh? Tunashirikisha watoto wetu, tunawapeleka kwenye maeneo tofauti, bali sasa hivi tumefika mbali zaidi, tunakusanya watu katika uwanja wa mpira. Sawa eh? Wanakusanyika na wanakuja maraisi hapo. Sawa eh? Na maraisi wengine si Waislamu, wote wanakusanyika hapo. Sawa eh? Na wahusika wengine ambao si Waislamu, maana hakuna mtu anayebaguliwa, ni ruhusa mtu yote kufanya hivyo. Wanakusanyika yote kuja kusikiliza wasomaji wa Qur'an. Sawa eh? Na mashindano ya Qur'an. Wakati wa Mtume swalla sallam hakuamrisha kufanya hayo Mtume swalla sallam, kuwafanyeni musabaka wa Qur'ani, hifadhisheni watoto wenu Qur'ani, muwalete hapa tuwafanyie musabaka, tuwape zawadi. Sawa eh? Lakini suala linakuja, je, tendo hilo linapingana na Qur'ani? Linapingana na Mtume sallallahu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tumefahamiana eh? Haya. Na ndio maana panapotolewa mifano kama hii, anakuwa mtu anapata kigeugeu cha kuweza kutoa jawabu, kwa sababu yeye ni mshiriki na analipenda na ni jambo la kheri kweli na mikusanyiko ya kheri. Sawa eh? Pale yatluna kitab Allah, wamekusanyika wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa zile hadithi na aya za awali. Ni kwa sisi tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, tunamtukuza Mwenyezi Mungu, tunatukuza kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatukuza kalamullah. Sawa eh? Tunaonesha neema aliyotupa Waislamu na vile vile tunautangaza Uislamu. Kuna watu wanafika pahali wanaslimu kupitia ile na da, ama hii maajabu sana, na hasa wanaoenda deep kabisa. Hakuna kitabu chochote unachokijua wewe na usichokijua wewe, kiwe ni cha Mahindu au Biblia au hiyo Taurati, sawa eh? Yaani vitabu vyote vilivyotungwa tungwa na kubadilishwa, japo kwa vingine vilikuwa ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Vyote hivyo hakuna mtu anayethubutu aliyeweza kuhifadhi, sijui niseme hata kama peji moja au peji mbili, sawa eh? Lakini Qur'an watu wanahifadhi msahafu mzima, peji 600 na au 100, ndio 600 na tumefahamiana eh? Watu wanahifadhi Qur'an. Kwa hiyo kaonekana maajabu, na wanaohifadhi basi unaweza kumkuta mtoto kahifadhi ile Qur'ani au kijana hajui tafsiri hata neno moja, neno moja hajui. Pengine lugha yake huko kwao ni lugha ya kwao na Kifaransa. Vijana kama walikuwa kwa Senegal wanazungumza lugha ya kwao na Kifaransa. Vijana walikuwa huko Mali, walikuwa huko Niger na maeneo mengine tofauti, lugha ya kwao na Kifaransa. Na hajui hata hili neno maana yake nini, hajui. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuwa na kuufunza umma wake kuwa kuna bid'atun dalala, nayo almuhdatha almukhalifa alquran was sunna, wa bid'atu huda, na bid'atu huda, bid'a iliyokuwa ni uongofu, wa hiya almuhdatha almuwafiqa lilqurani was sunna, ni jambo ambalo linaendana na Qur'an, linaendana na sunna. Mikusanyiko tofauti tunaifanya sisi ya mambo ya kheri tofauti. Tunaweza kukusanyika kwa ajili ya ujenzi wa eneo fulani, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya kusomeshana kwenye mtaa na kadhalika. Fa in qila hadha ma'nahu man sanna fi hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'da wafati fala. Pakijengwa hoja, hiyo hadithi inahusiana na mtu atakayeanzisha jambo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jawabu itakuwa la tathbutu alkhususiyya illa bidalil. Sasa wewe unahusisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man sanna fil islami. Sasa wewe unasema fi hayati rasul sallallahu alayhi wasallam, utakuwa sasa unahusisha sasa, kwa sababu maneno hayo yatakuwa yanavua zama zote, yanabakisha zama moja tu. Walam yaqul man sanna fi hayati wala qala man amila amalan ana amiltuhu fa ahya. Au Mtume swalla salam hakusema atakayefanya jambo ambalo mimi nimelifanya sawa halafu likapotea akalihuisha. Walam yakun alislam makhsuran ala zaman alladhi kana fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabatala za'muhum. Kwa hiyo wala haukuwa Uislamu unahusu zama zile tu, Uislamu utasimama mpaka kusimama kiyama. Kwa hiyo sote tuko maeneo haya, sote ni Waislamu na Uislamu upo. Kwa hiyo man sanna fil Islam, inabidi na sisi hadithi hii inatuhusu. Tukianzisha jambo lolote la kheri katika Uislamu, tukasema bwana, hebu twendeni tukafungue mfuko wa zaka au mfuko wa mayatima mfano, tukaanzisha mfuko wa mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake hakuweka mfuko wa mayatima. Sisi tukasema tunaanzisha kisanduku au mfuko wa mayatima na tunafungua akaunti benki. Tumefahamiana eh? Na benki zenyewe hivi karibuni tumesikia, lakini benki zenyewe tunaambiwa benki za riba, lakini tunafungua akaunti maalum kwa ajili ya kuhifadhi pesa zetu zisipotee ili tudhibiti. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo tukaanzisha kitu kama hicho, ni kitu kipya, hakikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa makhalifa na wengine, hakikuwekwa yote ya kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kitu maalum. Tukaanzisha mchango maalum huu tumeweka kufanya jambo hili. Walam yaqul man sanna fi hayati wala qala man amila amalan inni amaltuhu ana amiltuhu fa ahya. Walam yakun alislam maksuran ala zaman alladhi kana fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabatala za'mu. Kwa hiyo madai hayo hayapati nguvu, yanabatilika. Fa in qalu alhadithu sababuhu anna unasan fuqara shadid alfaqr yalbasuna an-nimar naw'un min athiyab, kuwa walikuweko watu ambao wanyonge sana, walikuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana hata nguo za kuvaa, wanavaa ngozi za wanyama au yani mavazi yaliyokuwa maajabu ajabu. Jau fatama'ara ay taghayyara wajhu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka, yani akapiga rangi uso wake, akageuka rangi na akawa ana uchungu sana kuwaona Waislamu kwa kwenye hali mbaya sana. Na ndiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma raa min busihim fatasaddaqa an-nas hatta jama'u lahum shay'an kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wasahaba watoe sadaka, wakatoa sana. Fatahallala wajhu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uso wake ukakunjuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha. Ikisha akasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kwa hiyo watu wakasema hadithi hii imetokea kwenye tukio fulani. Kwa hiyo kwa kuwa imetokea kwenye tukio fulani, inahusu tukio kama hilo. Wanazuoni wakawajibu, faljawab an yuqal alibratu biumumi lafdhi la bikhususi assabab. Ukisoma kwenye usuli alfiqhi, mazingatio ya maneno ya Qur'an au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umumi lafdhi, lile neno linahusisha nini na nini, sio lile neno lilipotoka sababu yake ilikuwa ni nini. Ile sababu itakusaidia tu kupata tafsiri iliyokuwa sahihi, lakini neno linazingatiwa ikiwa ni nasi ya Qur'an au ni nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachozingatiwa pale nini? Yale maneno yamekusanya nini na nini, sawa eh? Kwa hiyo mfano man, mtu yoyote ambaye ni lafdh am, sawa eh? Ni tamko ambalo limekusanya watu wote Waislamu wote wanaingia, habaki mtu. Man sanna fil islami sunnatan hasana, na inakuwa kitendo hicho kinahusisha zama zote pasi na kuhusisha zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa manake siku yoyote mtu yoyote Muislamu akafanya jambo la kheri ambalo jambo hilo likavutia kwa Waislamu, sawa eh? Na ikawa Waislamu wanaliiga wakafanya kama alivyofanya yeye, basi huyu atakuwa akafanya jambo kubwa la kheri na atapata ujira wake wa kufanya lile jambo na ujira wa kufanya nini wa kuanzisha, na watakaomuiga wote na yeye atapata Fadhila zile kutoka kwao, na wao watapata fadhila kikamilifu mpaka kuendelea. Inshallah tusimame hapa kwa ajili ya kusoma haya. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaendelea, tumeanza maneno marefu kidogo kwa wale ambao hawakubahatika kuyasikia hapo awali, basi inshallah wanaweza wakarejea kwenye marusho yatakaorushwa baada ya hapo inshallah kwenye YouTube. Kwa hiyo inshallah kiufupi tulikuwa tunazungumzia kuwa wanazuoni wamezungumza sana hili suala ambalo la khilafu lilokuwepo sasa hivi ambalo linajadiliwa jadiliwa, watu wanazungumza. Hii ni khilafu zamani tu ipo, masala ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi hii tuliokuwa nayo, kukithirisha, kuhusisha mikusanyiko na kadhalika. Wanazuoni wamezungumzia. Wale ambao wamepinga hoja yao ni kuwa haikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja yao ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kila bid'a ni upotovu na kila upotovu ni motoni. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya jambo liko nje ya amri yetu, kwa maana yuko nje ya hii dini yetu, basi litakuwa amerejezewa nalo yeye mwenyewe. Tukasema wakati watu wanatoa hoja kama hizo kupinga, wapo wanazuoni ambao wamesema tunachotizama pale ni taarifu kwanza kuwa maulidi ni kitu gani. Kwa lugha nyepesi ni mkusanyiko ambayo inakusanya ndani yake kutaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika mwezi huu tuliokuwa nao au kwa siku yoyote, sambamba na kusoma Qur'an, sambamba na kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kuwaidhiana na mengineyo. Sawa eh? Hayo yote takriban yanafanyika, na wanazuoni ambao wanaunga mkono, wapo ambao wametoa hoja ya kuwa ule mkusanyiko ni mkusanyiko ambao kisheria ni mkusanyiko halali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamekusanyika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza kwenye hadithi sahihi, ma ajlasakum, nini kimekuwekeni hapa? Wakasema Rasulullah, tumekaa nadhkurullah wa nahmadu ala alislam ala an hadana alislam, tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru ametupa hidayah tukawa Waislamu, wa manna Allahu alaina bika, na akatupa fadhila za wewe kuwa ni mtume wetu, hayo ndio tunamshukuria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nakuapisheni Allahi ma ajlasakum illa dhalik au illa dhak, nakuapisheni, emniambieni kweli ndio hilo tulokuwekeni? Akasema ndio hilo tu ya Rasulullah. Akasema basi sijakuapisheni kwa kukutuhumuni mnafanya baya, bali walakinahu atani Jibril, amenijia Jibril akanambia mambo makubwa sana yanayohusikana na hichi kikao chenu. Fa inna Allaha yubahi bikumul malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa kikao chenu hichi, maana hichi ni kikao cha kheri. Kwa hiyo hapo wanazuoni wanasema kuwa hadithi hii pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatun sayyara, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wanatembea fi turuqat au fi turuq, au kama qal yaltamisuna hilaq adh-dhikr, wanatafuta wapi anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukachambua kwa urefu kuonesha dhikr inakusanya dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika moyo, kusema kwenye mdomo, soma Qur'an, msalia Mtume, kuwaidh, kukumbusha kheri, kuzungumza masuala ya umuhimu wa kukusanya michango kwa ajili ya mayatima, kuwasaidia mayatima, kuzungumzia masuala yanayohusu mfano kwenda kuwakagua wagonjwa na mengi mengineyo, yote yanaingia kwenye jumla ya dhikrillahi azza wa jal, na si lazima iwe ni tasbihi na tahmid. Na mwisho hadithi hii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia waja wake, qumu maghfuran lakum qad budilat sayiatikum hasanat, kuwa watu watakuwa hii ndio jazaa yao, wamefutiwa madhambi yao na wamebadilishiwa yamekuwa sasa ni mema baada ya kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtaja. Kwa hiyo hadithi hizi zote zinakita kwenye kitu cha msingi, vikao vya kheri vya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na kile nacho ni kikao cha kheri cha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tukasema kuhusisha katika wakati maalumu hii haitii doa, kwa sababu sheria imehusisha vitu tofauti katika nyakati tofauti, na si lazima ije dalili ihusishe. Sisi wenyewe tunapanga darsa kwa siku maalum katika wiki, darsa fulani tuifanya siku fulani, saa fulani, sawa eh?
Hatufanyi hayo kwa kutazamia sisi, tunafanya kwa mujibu wa hali zetu au sababu. Wakati mwingine anaweza akapanga mtu sheria imepanga funga ya Ashura kwa sababu ya tukio maalum, na sisi tunaamini au watu wanaunga mkono wanaamini kuzaliwa Mtume swalla sallam sio sudfa katika mwezi wa mfungo sita. Amezaliwa Mtume swalla sallam na Mwenyezi Mungu anajua hikma yake na utukufu wa kuzaliwa Mtume swalla sallam kwenye mwezi huu anajua. Hatusemi tukasingizia kuwa huu ni mwezi ambao katika ile miezi mitukufu minne, ile minne tabakia minne. Hata huo mwezi wa Ramadhani haukutiwa kwenye utukufu wa ile miezi minne, ni Rajab na Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Sawa eh? Haukutiwa ule Ramadhani, lakini ni mwezi utukufu, una utukufu wake. Kwa hiyo na mfungo sita hata kama hukutiwa, lakini ni mwezi ambao amezaliwa Mtume swalla sallam na lazima una utukufu wake. Mtume swalla sallam hakufanya kusoma haya maulidi yaliyotungwa baada ya hapo, lakini masahaba walikusanyika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema kwenye nyakati tofauti, na aya zinasema udhkurullah dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Tumdhukuru Mwenyezi Mungu nyakati zote, siku zote, awe tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Kumswalia Mtume swalla salam tumswalie kwa hali zote. Lakini kuhusisha siku hizi ni kubakisha kwenye akili za generation jil inayoinukia ajial za Waislamu, kizazi cha Waislamu kinapoinukia kinajua sasa Mtume swalla salam kazaliwa mwezi fulani tarehe fulani. Sawa eh? Iwe kuna ikhtilafu baina wanazuoni, tunajua kama kuna ikhtilafu, lakini ala kulli hal hakuna ikhtilafu kwenye mwezi. Na tukasema ambao wamesema kuwa ni jambo la sunna, wakasema ni sunnatan hasana, au kama alivyosema Mtume swalla sallam, yani ni sahihi kusema kuwa hii ni sunnatan hasana. Sawa eh? Sunnatan hasana kwa maana ya kuwa ni mwenendo uliokuwa mwema. Kwa lugha nyingine wanasema ni bid'atun hasana, na ile kusema hadithi kullu bid'atin dalala ina tafsiri yake, na wanazuoni watakuja kuichambua zaidi. Kwa hiyo tukataja kwa wanazuoni wamesema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Hadithi rawahu Muslim. Wengine wakasema hii inatosha kabisa kuonesha Mtume anatufundisha, na hapa wamechambua na tumeyasema sana haya maneno. Hoja zinazokuja za hapa na pale kwenye hadithi hii hazipati mashiko, bado msingi wa maneno unakuwa ni pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayefanya hivi akahuisha na akaanzisha mwenendo uliokuwa kheri unafungamana na Qur'ani na Sunna, basi amefanya mwenendo wa kheri. Kama hivi tunafanya misabaka ya Qur'an, tunaanzisha mifuko ya kusaidia mayatima, tunajenga majengo fulani kwa kusaidia wanyonge, wazee, nani. Haya mengi tunayafanya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mengine wakati wa zama zake, na mengi mengineyo yamekuja kwa sababu watu walivutana hata kukusanya msahafu kwenye sehemu moja, wakaja wakavutana hata huu msahafu kuutia nukta, wakavutana, wakaja wakavutana baada ya hapo kuutia fatha na kasra, wakaja wakavutana baada ya hapo kuingiza chochote cha ziada ndani yake. Sawa eh? Kugawa makra, kugawa juzuu, kufanya hivi, wakavutana vutana kwenye mengi, lakini mwisho yakathibiti takriban yote waliokuwa wamevutana vutana, ambayo hayajaleta yani uharibifu wote kwenye sheria, na Mwenyezi Mungu ameuhifadhi msahafu. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba anni ghaira alqurani falyamhu. Sawa eh? Kwa hiyo tukasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu wasiandike hadithi, na ndio maana tukakuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa maimamu wakubwa Imam Bukhari na Imam Muslim wamekuja kuandika baada ya miaka 200, sawa eh? Ya hijra, huko ndio imekuja baada ya miaka 200. Sahih Bukhari takriban imeandikwa kwenye karibu mwaka 220, karibu huko ndio imeanza kuandikwa au imeandikwa Sahih Bukhari. Au wanazuoni waliopita huko nyuma wote, Imam Ash-Shafi'i, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, wote hawaijui Sahih Bukhari. Tunaijua mimi na wewe, lakini hao hawaijui kabisa. Hawajui kitu kinachoitwa Sahih Bukhari wala Sahih Muslim wala Sunan Abi Daud wala Sunan Ibn Majah wala Tirmidhi wala Nasai. Hivyo vitu vimekuja Baada ya hapo ni vitu vya kheri, ni sehemu katika wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithi, ni jambo za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Zilizokuwa sahihi zitakuwa ni sahihi, na zilizokuwa hazikuwa sahihi za kuzuliwa zitakuwa ni maudhu kama zilivyo mpaka mwisho wake. Alqudama min alulama, anaendelea hapa sehemu kuonesha kuwa wanazuoni ambao wamezungumza kuzungumzia suala la maulidi, tusizungumze sisi, huwa tuna koti tu. Imamu Suyuti haithu qala indi anna asla amali almaulid alladhi huwa ijtimaa an-nas wa qiraa ma tayassara min Quran. Kwangu mimi ninasema hii mikusanyiko au hichi kitu kinachoitwa kufanya maulidi ni kukusanyika watu, ninavyofahamu mimi ni kukusanyika watu kusoma Quran, ma tayassara min al-Quran wa riwayat al-akhbar al-warida min mabda amri nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuzungumzia historia ilivyoanza mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ma waqa fi maulidihi, na aliyotokea wakati wa kuzaliwa min alayat, mambo ya miujiza iliyotokea. Thumma yumaddu lahum simatan yakuluna wa yansarifun. Baada hapo ilikuwa watu wanatandikwa, watu wanapata riziki, wanakula, wanafurahi, wanaondoka. Sawa eh? Min ghairi ziyada ala dhalika huwa min albid'i alhasana. Mimi naamini huwa hichi ni kitu cha kilichokuwa kweli kimezuka, hakikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hichi, kwa sababu haya maandiko mengi tunayoyasoma hayakuweko wakati huo, ghaira Qur'an na mengineyo. Kwa hiyo pia naona ni jambo lilokuwa zuri jema, ni bid'a hasana, au kama tulivyosoma kwenye hadithi ni sunnatan hasana, man sanna fil islam sunnatan hasana allati yuthabu alayha sahibu lima fi min ta'dhim qadri nabi sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kufanya hayo atapata fadhila kwa sababu amemtukuza, na ikiwa hilo ndio lengo lake, wa idhhari alfarah wal istibshar bi maulidihi sharif. Imam Ibn al-Jawzi haithu qala an al-maulid an-nabawi, na yeye aliulizwa akasema min khawasihi annahu amanun fi dhalika al-am wa bushra ajila binail al-bughyati wal maram. Akasema miongoni mwa mambo ya khususia yanayohusu hii kuwa watu wanapoadhimisha hizi siku basi inaleta kheri kubwa sana na amani katika maeneo husika, na inaleta bishara ya kheri na watu kupata mambo mengi wanayokusudia. Yani huenda amekusudia kuwa watu wanaomba dua wanaomba kinga ya baadhi ya maafa, wanaomba khairat ya mambo maalum, ya Rabbi tusaidie, tuongolee kizazi chetu, tufai. Kwa hiyo zinapatikana kheri nyingi sana wanazozilenga. Mwanachuoni mwingine ambaye anaunga mkono hayo ni Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Mwanachuoni huyu ndio yule aliyesherehesha Sahihi al-Bukhari, sawa eh? Fath al-Bari imeshereheshwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Isije kaonekana mtu anayeunga mkono siku hizi au anayekuwa hapingi hilo, hasemi bida ni Sheikh Faridi. Mimi sijui lolote, wasikilize hao wanazuoni, nitakayoyasema mimi ni machache. Anasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, imepokewa haithu qala al-Hafidh as-Suyuti wa qad suila Sheikh al-Islam. Anasema Sheikh al-Islam Hafidh al-Asr, ambaye alikuwa ni mwanachuoni mbobezi kiasi ambacho alikuwa anaitwa Hafidh al-Asr, yani ni gwiji la kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake. Ni mtu ambaye kabobea sana katika sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Fadl Ibn Hajar al-Asqalani an amali al-maulid, aliulizwa yeye, faajaba bima nasu, akajibu hivi: aslu amali al-maulid bid'a lam tunqal an as-salaf as-salih min al-qurun ath-thalatha. Ukizungumzia asli yake haya, ili tukio la kukusanya vitu hivi ukavikusanya vote ukavifanya wakati mmoja, basi ni kweli katika karne za tatu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwepo. Walakinaha maa dhalika ishtamalat ala mahasini wa dhiddiha, lakini ndani yake kuna vitu vizuri vingi sana na viko vitu ambavyo si vizuri. Faman taharra fi amali almahasin, yule ambaye atakayejitahidi akafanya yale mambo ya kheri ndani yake, sawa eh? Kama mfano akafanya mikusanyiko ya kheri isiyochanganyika wanawake na wanaume, ikawa hakuna ikhtilat, sawa eh? Ya kutokea munkar wa aina yoyote watu wakafanya khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaanza kusoma wa Qur'an, akasoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, sawa eh? Na baada ya hapo wakawaidhiana, wakafanya mambo yaliyokuwa ya kheri, wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zilizokuwa sahihi, hawakuchupiza mpaka kwenye hayo. Anasema atakaifanya, waqad dhahara li takhrijuha ala aslin thabit, mie imenidhihirikia kuwa vitu hivi vina msingi uliokuwa thabiti kabisa, yani msingi wake ni thabit. Inawezekana ni kama vile nilivyoashiria, wa huwa ma thabata fi sahihain, nayo ni kile ambacho kimethibiti katika sahihaini, Sahih Bukhari na Sahih Muslim.
Huyo mshereheshaji wa Sahih Bukhari anasema maneno hayo. Fayustafadu minhu fi'lu shukri lillah. Mmoja katika msingi mkuu ni kuwa watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na majlis za kumshukuru Mwenyezi Mungu zilikuwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikaa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa kumtaja, kumshukuru kwa kumhimidi kuwa amewapa hidaya, na kumshukuru kwa kupewa fadhila ya kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema hivi vitu vimethibiti asli yake. Fayustafadu minhu fi'lu shukru lillah ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isda'i ni'ma au daf'i niqma, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema fulani au amewaondoshea nikma fulani, ikawa siku ile anamshukuria Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Ila anqal, akasema maneno marefu tu mpaka akafikia pale akasema hivi, wa ayu ni'matin a'dhamu min ni'mati buruzi hadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Akauliza Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, kuna neema gani kubwa zaidi ya kuchimbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam na kudhihiri? Yani kuna neema kubwa zaidi ya hiyo? Nabiyur rahma fi dhalika al-yawm, mtume wa rehma katika siku kama hiyo ambayo watu wanakusanyika watu. Fahadha ma yataallaq bi asli amalihi, hili linahusiana na ile msingi wa ile amali yenyewe inayofanyika pale, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna jingine, huo ndio msingi wake. Wa amma ma ya'mal fihi fayanbaghi an yuktasara fihi ala ma yufhamu shukru lillah min nahwi ma taqaddama min at-tilawa wal-it'am was-sadaqa wa insha'i shay'in min al-mada'i. Akasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, lakini watu wajitahidi wasizidishe zaidi ya mambo ambayo ya kheri yanayoleta maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mfano ma taqaddama min at-tilawa, kutanguliza kusoma Qur'an, wal-it'am, kuwalisha watu sawa, wasadaqa, kutoa sadaqa vile vile, wa inshadi shay'in min al-madahi an-nabawiyya, na kutaja baadhi ya mashairi ambayo yanaonesha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazuhudia, na anaonesha jinsi gani mwanadamu aipe mgongo dunia, sawa eh? Almuharrika lilqulub, matendo ambayo yana usukuma moyo, hizi nyoyo, ila fi'li alkhairi wa amal lilakhirah, sawa eh? Tunatoleana mawaidha kuonesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hili kaliharamisha. Mfano juzi tulipokuwa hapa Malindi tukazungumzia hatari ya mtu kufanya nini? Kukata ukoo, sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema maneno mafupi lakini makali sana. Akasema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mtu mwenye kukata ukoo. Sawa eh? Sasa kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyazingatie haya maneno, tuyafanyie kazi. Aliyekuwa kakata ukoo wake akafanya nini? Akaunganishe, watu wasameheana, sawa eh? Kwa hiyo kuonesha upeo wa mapenzi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi mtume. Ameniamrisha ya kheri, fuateni na ukwambieni, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu amesema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, alokupeni chukueni, alokukatazeni katazikeni, sawa eh? Anaendelea kwa anasema wazuhudia. Naam. Imam Sakhawi haithu qala anil maulid an-nabawi, Imam Sakhawi na yeye akaulizwa akasema lam yafalu ahadu min as-salaf fil quruni thalatha, kweli mkusanyiko huu combination hii haikufanyika wakati huo, wa inma hadatha ba'd, yametokea baada hapo. Thumma la zala ahlu al-islam min sa'ir al-aqtar wal mudun ya'maluna al-maulid wa yatasaddaquna fi layalihi bi anwa'i as-sadaqat wa ya'tanuna bi qira'ati maulidihi al-karim wa yadhhar alayhim min barakatihi kullu fadlin amim. Anasema lakini baada ya hapo wanazuoni katika zama hizo ambao wamelipokea hilo, basi jamhuri ya wanazuoni hawakupinga, na hasa wanazuoni wakubwa kabisa waliosoma hasa hawakupinga, wameona ni jambo la kheri na wametahadharisha tusije tukakusanya ndani yake jambo baya. Kwa mfano hata kwenye sala tunaposali sala ya jamaa tukaambiwa ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Ukija kusali humu msikitini jitahidi usali kwa ikhlas, isiyo na bosi wako na kuja kumuonesha humu, ah, kuna mtu pale namuomba kazi, nataka kumuomba sadaka anisaidie kitu fulani, kwa hiyo bwana nataka nini angalau pale nende pale anione bwana. Akiniona angalau wiki moja hivi, nikimwambia langu litapita. Wewe huna sala Sheikh, na hatutokwambia acha kusali, tutakwambia acha ilo baya unalolifanya, acha kujionesha, sali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanajihimu katika kufanya mambo ya kheri, wanatoa sadaka Na wanashughulika na kutaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni mwingine Ibn Hajj al-Maliki haithu qal fakana yajibu an nazdada yawm athani ashar fi Rabi al-awwal min al-ibadat wal khair shukran lil-mawla ala ma awlana min hadhihi an-ni'am al-azima. Mwanachuoni huyo mkubwa akasema naye inawajibika sisi siku kama hii athani ashar fi Rabi al-awwal, mwezi 12 kwa mujibu wanaokihesabu wameona ni tarehe hiyo, basi tunatakiwa tuzidishe ibada na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tukumbuke ile historia ya kuwa siku hiyo ndiyo ambayo idhamiha naam min hadhihi an-ni'am al-'azima wa a'dhamuha milad al-Mustafa au a'dhamiha milad al-Mustafa. Na katika neema nyingi kubwa kabisa yao ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa na kupatikana katika umma wetu. Min ta'dhimi sallallahu alaihi wasallam al-farah bi lailati wiladati wa qira'ati al-maulid. Kwa hiyo kufurahika kusoma hiyo historia ni katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni mwingine Ibn Abidin haithu qala i'lam anna min al-bid'i al-mahmuda amal al-maulid al-sharif min ash-shahr alladhi wulida fihi sallallahu alaihi wasallam. Tambua katika bid'a au sunna iliyokuwa mahmuda hasan kama ilivyosema kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni watu kukumbuka hii siku ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala aidan falijtimaa lisimai qissat sahibi almu'jizat, kukusanyika ukasikia kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza yake ambaye yeye ndio sahibu almu'jizat, afdalus salawat wa akmali tahiyat min a'zamil qurbat, ni miongoni mwa mambo ambayo ya kujikurubisha makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima yashtamilu alayhi min mu'jizat wa kathrati salawat, kwa sababu ndani yake utapata elimu ya kujua miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua utukufu wake zaidi, na vile vile utapata kiwango kikubwa cha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni ibada iko wazi kabisa. Anayesema hii si ibada, sijui ana vipimo gani alivyokuwa navyo yeye. Mwanachuoni mwingine Al-Hafidh Abdurrahim Al-Iraqi amesema inna ittikhadha alwalima wa it'ami at'am, kuweka walima na kulisha chakula mustahab fi kulli waqt, katika siku zote ni mustahab. Fa kaifa idha ndamma ila dhalika alfarah was-surur bi dhuhuri nuri rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-shahr ash-sharif. Anasema mtu ikiwa ana uwezo akawasaidia watu, anawakirimu watu, ana milango yake nyumbani iko wazi anawalisha watu chakula, anasema ni jambo la kheri. Je, ikiwa hiyo siku yenyewe ni siku ambayo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamuoni kama kumekusanyika kheri kubwa ndani yake? Sawa eh? Mwanachuoni mwingine vile vile aliyetajwa miongoni mwa hao Abu Shama Sheikh An-Nawawi. Imamu An-Nawawi tunamjua, ana shekhe wake maarufu anaitwa Abu Shama, haithu qala wa min ahsani mabtudia, jambo ambalo limeonekana zuri lao, miongoni mwa zuri lao ambalo yamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi zamani, na katika zama zetu, ma yufalu kulli amin fil yawm almuwafiq li maulidi sallallahu alaihi wasallam, ni haya yanayofanyika kila siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min as-sadaqat wal ma'ruf, watu wanatoa sadaka, wanafanya wema, idhari zina wasurur, wanafurahika, wanapamba, fa inna dhalika mush'irun bi mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote zina hisia ya kuwa watu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhimi, wanamtukuza, fi qalbi fa'ili dhalika, wa shukran lillah, kwa mtu anayefanya hayo na ni moja katika msingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ala ma manna bihi min ijadi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa Mwenyezi Mungu amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ni fadhila zake, na masahaba walishukuria hayo toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni jambo la kheri kubwa sana. Ashihab Ahmad al-Qustalani Sharih al-Bukhari, mwanachuoni mwingine ambaye amesherehesha kitabu cha Imam al-Bukhari haithu qal farahima Allahu mra'an ittakhadha layali shahr maulidi al-mubarak a'yadan liyakuna ashadda illatan man fi qalbihi marad wa i'yaida, kuonesha vile vile naye anaunga mkono kuwa miongoni mwa jambo la kheri kubwa sana ni mwanadamu kutukuza hizi siku ambazo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na itakuwa ni sababu ya mtu kupona maradhi yake ya tofauti, kwa sababu tumesema mikusanyiko ya kheri imekuja hadithi sahihi, hawakusanyiki watu katika kheri wakaomba dua, wengine wakaitikia dua, ila Mwenyezi Mungu hufanya nini? Utakabali ile dua. Maneno yamesemwa nyingi mingi. Minal mutaakhirin, hao ni katika mutakaddimin waliotangulia, yani wanazuoni wa zama za nyuma kidogo. Lakini minal mutaakhirin wako wanazuoni Muhammad Tahir ibn Ashur, Hasanain Muhammad Makhluf Sheikh al-Azhar, Muhammad al-Fadil ibn Ashur min ulama Tunis al-Barizin, katika wanazuoni wa maeneo ya Tunis. Muhammad al-Shadhili an-Naifar Sheikh al-Jami al-Azam fi Tunis, mwanazuoni vile vile kutoka Tunis. Mwanachuoni Muhammad Mutawalli Sha'rawi min ulama Masr. Naam. Mwanachuoni mwingine Al-Mubashir At-Tirazi Sheikh ulama Turkistan. Mwanachuoni mwingine Muhammad Alawi Al-Maliki na Al-Faqir Muhammad Said Ramadan Al-Buti ibn abraz ulama sunna fi Suria, katika wanazuoni waliokuwa mashuhuri sana katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo ya Suria. Hao wote wanaunga mkono. Abdullah ibn Beh ahad akbar ulama sunna almuasirin, na katika wanazuoni wakubwa sana wa sunna katika zama zetu. Wa naibu sabiq li rais al-ittihad al-alami li ulama al-muslimin, yeye alikuwa ni mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa rais al-ittihad, mwenyekiti wa uongozi wa kimataifa wa wanazuoni wa Waislamu duniani. Haithu qal, yeye tuyasome maneno yake, fahasil al-amr anna man ihtafala bi fasarrada siratahu watadhkir bimanaqibihi al-atira ihtifalan ghayr multabis bi ay fi'l makruh min an-nahiya ash-shar'iyya wa laysa multabisan bi niyyati as-sunnah wala bi niyyati al-wujub, fa idha fa'alahu fi hadhihi ash-shurut allati dhukirat wa lam yulbisu bi shay'in munafi lish-shar'i hubban lin-nabi sallallahu alayhi wasallam fa fi'lu la ba'sa bihi insha Allah wa huwa ma'jur. Akasema yeye kiujumla tu ni kuwa atakayefanya hayo lakini kitu ambacho kile hakikufanywa katika zama Mtume swalla sallam akabakisha vile vile. Kwa Mtume swalla sallam hakusema someni sira, sawa eh? Kwa hiyo ile kusoma sira usije ukaingiza ukasema kuna hadithi ya Mtume swalla sallam inayosema someni hii sira, sawa eh? Kwa hiyo kila kitu akakipa katika sehemu yake inayostahiki, basi biidhnillah madamu hajafanya jambo lolote linalopingana na sheria na akafanya kwa ajili ya nia safi ya kumpenda Mtume swalla sallam, hakuna bas wa huwa maajur. Taban wanazuoni ni wengi, tuwasome majina tu. Duh al-Quda mufti al-Urdun sabiqan, ambaye ni mufti wa Jordan. Ali Juma mufti Misr, ambaye alikuwa mufti wa Misri sabiqan vile vile amezungumzia. Mwanachuoni Wahbat az-Zuhaili, doktor profesa huyu maarufu, watu wanamjua. Tuliwahi kusoma au uliwahi kusomesha kitabu chake Al-Wajiz fi usuli al-fiqh, sawa? Na anayo vile vile Al-Wajiz, anayo vile vile tafsiri ya Qur'an ndogo, na anayo tafsiri Al-Munir, tafsiri kubwa ya Qur'an ambayo inakusanya mijeled kama sikosei mijeledi kama 14, sawa eh? Na ana vile vile ana kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Fiqh al-Islami wa Adillatu. Hicho kitabu kikubwa kweli kweli, nacho huenda ikawa kina mijalad kama 16 au pengine zaidi, sawa eh? Huyu mwanachuoni mkubwa sana na ni mwanachuoni wa zama zetu, mwaka 2000 na 2000 naona au 2000 nilikutana naye katika Jamia Afrika al-Alamia, alitutembelea. Alikuwa mtu mzima sana wakati huo, sijui ni kama ameshafariki eh? Naam, lakini katika wanazuoni wakubwa sana profesa, alifikia daraja ya profesa. Umaarufu wake wanamuita Dr. al-Ustadh al-Dr. Wahbat Az-Zuhaili, sawa eh? Anasema hivi, idha kana al-maulid an-nabawi muktasiran ala qira'ati al-Quran, ikiwa hiyo maulidi ni kusoma Quran, wa tadhkiri bi akhlaqi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na kukumbushana tabia njema za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa targhibi an-nasi fi iltizam bi ta'alimi al-Islam, na kuwaraghibisha watu kuwa waidh wafuate mafunzo ya Kiislam, wa hadhihim ala al-fara'id wa ala al-adab ash-shar'iyya, na kuwahimiza watu wakamate mambo ya fardhi, sala, funga, kuunganisha udugu, kufanya hivi, sawa eh? Wala yakunu fiha mubalagha fi almadih wala itra kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wala asichupize katika kumsifu akapindukia kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuturuni, msinitukuze kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama walivyofikia upeo hao Wakristo kwa upande wa Isa ibn Maryam wakasema mtoto wa Mungu, msifike huko, walakin qulu Abdullahi wa rasulu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Komeni katika sehemu kama hiyo, msije mkanichupiza mkasema huyu ni mtoto wa Mungu na mengineyo. Wa hadha idha kana hadha al-ittijah waqi al-amr la yu'add min al-bid'a, anasema ikiwa tutafanya hivi haihesabiwi kabisa ni katika bid'a. Kwa hiyo anarudi pale pale kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim ya kusema kuwa hii ni sunna alhasana, man sanna fil islami sunnatan hasana. Sawa eh? Muhammad bin Abdul Ghaffar al-Sharif vile vile na yeye amesema maneno mazuri. Muhammad Ratib An-Nabilsi mwanachuoni, naona inawezekana akawa yuko hai huyu. Umar bin Hafidh vile vile majalis al-maulid ka ghairi majalis jamii al-majalis. Yeye mwanachuoni huyu ameshuka kwenye Sehemu ya maneno yake ameshuka na yale yale mtangulizi wa maneno yangu aliposema majalis almawalid ka ghaira min jamii almajalis, mikusanyiko kwa ajili ya kufanya maulidi kisheria ni sawa sawa na mikusanyiko mengine yote ya kheri ya dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo dhikrillah ilifanyika wakati Mtume sawa sawa mikusanyiko kama hiyo, in kana ma yajri fiha min al-a'mal salih wa khair ikiwa anaofanyika hapo amali njema na khairi, ka qiraati al-Quran wa dhikri lirrahman wa salati ala nabii, kusoma Quran, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume wa it'ami at-ta'am lilikram wa min ajli Allah wa hamdillah wa thanaa ala rasulihi. Tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunafanya kwa ajili ya kumsifu Mtume swalla sallam, wa du'a al-haq, na kulingania maneno ya haki watu wamfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala subhana, wa tadhkiri wa ta'lim, kukumbushana, kuelimishana, wa amthali dhalika na mfano mambo kama hayo, mimma da'at ilayhi sharia, miongoni mwa mambo ambayo sheria imelingania afanyike, waraghabat fi, bali imehimiza hasa, fahiya matluba wa manduba shar'an, jambo hilo litakuwa linatakiwa na litakuwa ni mandub kisheria hasa kabisa. Tumefahamiana? Huu ni mtiririko tulipenda kuwa tuusome wote ili watu waupate, walioupata labda kwa upande wa mwisho katika rekodi yetu ya nini, basi wanaweza kurejea kwenye YouTube wakaupata wote. Hapa popote inshallah tutakuwa tunapata faida kubwa ndani yake ya kuwa wanazuoni wamejenga istidlal zao kupitia kwanza majalisi dhikri, kuwa ile ni mikusanyiko ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna fadhila, kuna kheri kubwa ndani yake. Kilichokuwa kifai kitolewe. Sawa eh? Kuto kufanyika zama za Mtume swalla sallam si kweli kwa upande wa majalisi dhikri. Majalisi dhikri zilikuweko toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Wakimshukuru Mwenyezi Mungu akifanya kheri, na utukufu umethibiti kwenye hadithi sahihi za Bukhari muttafaqun alayhi na hadithi iliyopokewa Imam Muslim na katika sunan tofauti za wanazuoni wametaja hizo hadithi. Na kwa upande wa Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, na amri zinazoamrisha kumsalia Mtume swalla sallam na nyinginezo. Ama kusomwa sira, maulidi ya kitabu cha mtu fulani au kitabu cha mtu fulani, kweli na mikusanyiko maalum iliyochanganya combination yote hii kwa katika mwezi maalum na tarehe maalum, kweli haya yamedhihiri katika miaka iliyokuja ya mbele kidogo, lakini wanazuoni wakasema haya yote yanayofanyika yako katika msingi wa sheria. Kuna bakia suala moja la msingi hilo inshallah ambalo hilo inshallah Allah akitujalia uwezo basi tutakuja kulisoma kesho inshallah, kuchambua zaidi hii bid'a hasa nini maana ya bid'a, wanazuoni wanaeleza nini kwenye hichi kitu kinachoitwa bid'a, na je bid'a zote ni bid'a moja? Sawa eh? Tumeona kidogo hapa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man sanna fil islami sunnatan hasana na man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Sawa eh? Kwa hiyo wanazuoni wakasema hapa tunapata faida ya kuwa kuna bid'a mahmuda au sunnatan mahmuda na sunnatan madhmuma. Sawa eh? Kwa hiyo kuna sunnatan hasana na sunnatan sayyi'a, au kuna jambo ambalo limezuka halikuwepo zama za Mtume, lakini hili ni hasana na hili ni sayyi'a. Tusichanganye, lilokuwa baya litabakia ni baya na lilokuwa linajuzu litakuwa linajuzu. Taasubu zetu za kupenda kitu au kuchukia kitu kusitufanya sisi tukatoka kwenye mstari wa haki. Tumefahamiana eh? Inshallah kwa haya naweza kusema machache, kwa sababu haya ni machache tu katika wale wakusanya wanazuoni, ni sehemu tu ya machache kwa kweli, na hisi tutakuwa tumefanikiwa kidogo kueleza. Na kwa kweli miongoni mwa vitu vinavyotusukuma ni kuwa watu wajue hivi vitu, wavifahamu, ili wale ambao wanaofanya basi wajue wanafanya kwa kupitia misingi ya haki, na wao sio wa mwanzo basi, bali kuna wanazuoni wakubwa kabisa ambao wanaheshimika na watu wote. Sawa eh? Kama al-Imam an-Nawawi, Sheikh al-Imam an-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Hakuna watu ambao waliokuwa wanadharau mashekhe kama hao. Sawa eh? Na ni washekhe wakubwa na wamefikia daraja wanaitwa al-Hafidh. Mwanachuoni akiitwa al-Hafidh, maanake huyu ni mwanachuoni yuko daraja kubwa sana. Sawa eh? Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanafanya haya nyoyo zao zitulie kuwa tunachokifanya wamekiunga mkono wanazuoni wakubwa kabisa na kina msingi kwenye sheria, kupita aya tofauti, kupita hadithi tofauti ambazo ni sahihi kwenye sunan za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Sijui muda. Inshallah kama kuna swala labda moja mawili, kama hakuna inshallah kesho tuje tupitie kile ambacho tumekikusudia kukikamilisha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وكل ما همنا وغمنا. نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.